Katika upande wa elimu, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani nchini NECTA Dr. Charles Msonde ametoa ufafanuzi kuhusu madhara yaliyotokana na mgomo wa madereva wa mabasi kwa wanafunzi walioanza mitihani yao ya kumaliza kidato cha sita hapo jana, na kusema suala hilo limezingatiwa kwa wanafunzi waliochelewa kuongezewa muda.
Chelewa kwa sababu za usafiri, ili waweze kufanya mitihani yao na kuwaongezea muda ule ambao wamechelewa. Swala la kwamba mtahiniwa amefika na kwamba pengine amechanganyiwa kwa sababu ya kuchelewa ni swala dhahania ambalo ndio maana sasa hivi tunawatoa wito, na nyinyi waandishi wa habari mtawapa wito watahiniwa wetu wasiwe na hofu yoyote, waende kwenye vituo vya mitihani wafanye mitihani yao, hata kama atapata changamoto ya kuchelewa kwa namna yoyote ile, wataruhusiwa na wasimamizi wameshaelekezwa, watafanya mitihani yao kwa utulivu bila matatizo yoyote kabisa.
Aidha, Dr. Msonde amesema hakuna wanafunzi walioshindwa kufanya mitihani hiyo kutokana na tatizo hilo la mgomo wa mabasi.